Taratibu Posh, taratibu. Turn around, turn around. Jamani kweli mzigo huu mimi nitaingia nchi 16 hii hapa Posh. Nataka nikupe umbea. Mzungu Dubai ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia Dubai, Faba alikufanya nini mpaka mkeo kaja kukuta na maji maji nyuma akaamua kukimbia? Sema ukweli, Dubai uliachwa kwa sababu gani? Faba mzungu alikufanya nini? Alivyokuita ukanywe Hennessy, ulivolewa akakurudisha chumbani kwako. Alivyokurudisha chumbani kwako, mkeo alimwacha kule kwenye sehemu ambayo tulikuwepo. Baadaye mkeo kuja akakukuta umeloa nyuma. Mzungu wa Faba alikufanya nini? Mkeo akasema kama umekutwa na maji nyuma, basi mimi naenda kwa Faba. Tazama mtoto alivyokatika huyu. Tazama alivyokatika. Kuna watu wa hogo eti mimi naingia. Mimi naingia hapa kwa jamani. Hebu niangalie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Eti umenibeti mimi nakuzidi wewe mshepu. Anaitwa Posh Queen, tuko naye ndani ya jirani.
HBTV, HBTV.
Ifuatilie jirani saizi mpaka 8 kamili. Cheki mzigo huo.
Nimezisoma vizuri nikapitia comment section za wana Has Bilioni kutoka kwenye ukurasa mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unamilikiwa na mwanamitandao mtangazaji pia, namzungumzia Barton Mwemba Mwijaku, namna ambavyo watu wamemshambulia kutokana na hii video ambayo wewe pia mwana Has Bilioni unaitazama. Mimi kazi yangu huwa ni kumruhusu mwana Has Bilioni awe updated na yale ambayo pia na mimi nakuwa nimefanikiwa kuyapata, lakini pia yale ambayo wana Has Bilioni wameyapata na kuamua kuyasogeza karibu na mimi, na baada ya kuweza kufanikiwa pia kuliona hili, ninalazimika kulisogeza karibu na wewe ujionee pia. Mwana Has Bilioni, hebu tazama hii video nawe pia utaniachia maoni yako.
Kuna watu wa hogo eti mimi naingia. Mimi naingia hapa kwa jamani. Hebu niangalie. Eti umenibeti mimi nakuzidi wewe mshepu. Anaitwa Posh Queen, tuko naye ndani ya jirani. Ifuatilie jirani saizi mpaka 8 kamili. Cheki mzigo huo. Anaitwa Posh Queen. Mdogo wangu zoom maini. Anaitwa Posh. This one. Hala. Taratibu Posh. Taratibu. Turn around. Turn around. Jamani kweli mzigo huu mimi nitaingia nchi 16 hii hapa Posh. Nataka nikupe umbea. Mzungu Dubai ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia Dubai, Faba alikufanya nini mpaka mkeo kaja kukuta na maji maji nyuma akaamua kukimbia? Sema ukweli, Dubai uliachwa kwa sababu gani? Faba mzungu alikufanya nini? Alivyokuita ukanywe Hennessy, ulivolewa akakurudisha chumbani kwako. Alivyokurudisha chumbani kwako, mkeo alimwacha kule kwenye sehemu ambayo tulikuwepo. Baadaye mkeo kuja akakukuta umeloa nyuma. Mzungu wa Faba alikufanya nini? Mkeo akasema kama umekutwa na maji nyuma, basi mimi naenda kwa Faba. Tazama mtoto alivyokatika huyu. Tazama alivyokatika. Posh. Kuna watu wa hogo eti mimi naingia. Mimi naingia hapa kwa jamani. Hebu niangalie. Eti umenibeti mimi nakuzidi wewe mshepu. Anaitwa Posh Queen, tuko naye ndani ya jirani. Ifuatilie jirani saizi mpaka 8 kamili. Cheki mzigo huo. Anaitwa Posh Queen. Mdogo wangu zoom maini. Anaitwa Posh. This one.
Aha, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bana, baada ya Mwijaku kukutana na Posh Queen, na baada ya Mwijaku kuongea vyote alivyokuwa anaviongea, kukawa na vitu vingi ambavyo pia vilikuwa vinaendelea mitandaoni. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia. Baada ya kufanikiwa kuweza kuliona hili, nikasema wacha pia niweze kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao hawajapitwa na kila neno ambalo alikuwa akilizungumza na mwana Has Bilioni, na kuacha kwa mara nyingine tena ukasikilize yale ambayo yalikuwa yanaongelewa baada ya wawili hawa kukutana pamoja.
Taratibu Posh. Taratibu. Turn around. Turn around. Jamani kweli mzigo huu mimi nitaingia nchi 16 hii hapa Posh. Nataka nikupe umbea. Mzungu Dubai ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia ulifanywa nini? Mke wako alivyokukimbia Dubai, Faba alikufanya nini mpaka mkeo kaja kukuta na maji maji nyuma akaamua kukimbia? Sema ukweli, Dubai uliachwa kwa sababu gani? Faba mzungu alikufanya nini? Alivyokuita ukanywe Hennessy, ulivolewa akakurudisha chumbani kwako. Alivyokurudisha chumbani kwako, mkeo alimwacha kule kwenye sehemu ambayo tulikuwepo. Baadaye mkeo kuja akakukuta umeloa nyuma. Mzungu wa Faba alikufanya nini? Mkeo akasema kama umekutwa na maji nyuma, basi mimi naenda kwa Faba.
Tazama mtoto alivyokatika huyu. Tazama alivyokatika. Posh. Kuna watu wa hogo eti mimi naingia. Mimi naingia hapa kwa jamani. Hebu niangalie. Eti umenibeti mimi nakuzidi wewe mshepu. Anaitwa Posh Queen, tuko naye ndani ya Jirani. Ifuatilie Jirani saizi mpaka 8 kamili. Tuanze tuchukue vizuri. Cheki mzigo huo. Anaitwa Posh Queen. Mdogo wangu zoom maini. Anaitwa Posh. This one. Hala.
Mizizi ikae vizuri. Na mi sihitaji cheo kikubwa. Ni hapa tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini. Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo kipigwe nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania. Kifupi ya chatata. Safi kabisa, na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, utaifa wetu, uraia wetu haupimwi kwa kujua wimbo wa taifa vizuri. Ase tulikuwa tunaimba wimbo wa taifa pale, nimekaa na mzee mmoja na miaka 70 na kitu hivi. Wengi hatujui wimbo wa taifa. Yaani Mungu anabariki Afrika, yule mzee anabariki Tanzania. Tunabariki Tanzania, yeye mzee anabariki Afrika. Alafu ana 70 na kitu, yani mkubwa kuliko Uhuru. Ilibidi ajue hii nyimbo kwa kweli. Safi sana. Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia. Piga vizuri. Nikasema safi. Hiyo sasa sherehe kama hizi, hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize. Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda wanapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. I say. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji, wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Halafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi, kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke. Anakuambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba Material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalam Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe Grammy ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.